Simba Day ya miaka 90 ya Simba Sports Club tangu klabu hii imeanzishwa ni tangu mwaka 36 hadi hivi leo tunatimiza miaka 90 na sasa tunasherekea, tunafurahi bwana. Jamani kuna warembo Simba nyinyi dada. Mambo jamani Simba na warembo. Jamani. Jamani dada unakapendeza na mtoto wake na jezi. Mambo dada mzima amependeza hadi naona raha. Bwana vyombo Simba hiyo. Muona mambo hayo? Simba Sports hiyo. Simba na maua. Bwana niko na mwamba hapa, niko na mwamba. Bwana umekasirika leo baba.
Ya leo ni siku yetu.
Leo ni siku yetu.
Ni siku yetu.
Haya, ngoja tuanze. Bwana hapa nje ya uwanja wa Uhuru tayari mashabiki wa Simba Sports Club wenyewe wameshajitokeza na kila mmoja akiwa tayari kwenda kukaa mahala ambapo tiketi yake inamuonyesha. Kuna wale wa Platinum, kuna wale wa VIP na kuna wale wa mzunguko. Na kama ambavyo unaona mashabiki ni wengi, ni wengi, ni wengi. Pengine hadi ikifika majira ya saa 8 8 hivi tutakuwa tayari tumeshajaza huu uwanja wa Uhuru. Mashabiki ni wengi, mzuka ni mkubwa. Tuzungumze na baadhi ya mashabiki ambao wenyewe watazungumza hisia zao na nini ambacho wanatamani kuona hii leo kinatokea. Bwana Mboi, mambo vipi? Angalia hapa mbele.
Bwana, niko poa familia yangu.
Sogea hapa wewe, sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa.
Sogea hapa.
Sogea hapa.
Hapa.
Sogea hapa wote niwaone.
Sawa.
Mambo vipi baba? Angalia mbele pale.
Niko fresh familia yangu.
Mambo mazuri.
Safi kabisa.
Unaitwa nani baba?
Naitwa Uwesu Longwa Boy. Uwesu Longwa Boy ni shabiki wa Simba kindakindaki.
Mtu wa kusini wewe.
Mtu wa kusini Ruangwa mabegani kwa waziri mkuu.
Kwanza mzee mwenzangu umependeza ujue leo, umependeza ujue, umetia ile unyama.
Ya nimedribu vya kutosha kwa sababu leo ni miaka 90 ya kusherehekea tangia Simba kuzaliwa. Ya na furaha sana kwa siku ya leo.
Sawa. Sawa, tupitishe walau vitu gani ambavyo unatamani kuviona hii leo kwenye Simba Day.
Natamani kuona benchi yetu la ufundi, wachezaji wetu wapya, matamshi yake, nione wakiwa wanatambulishwa pale. Tumefurahi kuona uzi wetu mpya, nataka kuona wachezaji wakiwa kwenye muonekano wa uzi wetu mpya wanaonekanaje. Niko na furaha sana. Hivyo ndio vitu ambavyo navihitaji zaidi kuviona.
Sawa, kwa mfano nikwambia wachezaji wapya wawili au watatu nitajie unatamani kuona nani na nani?
Natamani Mamadu, natamani nimuone sana pale mbele, nione udambudambu wake kwa sababu ile tolo Usmeni fulani hivi yuko vizuri, natamani kumuona pale. Yes.
Mwingine?
Mwingine ambaye natamani kumuona leo siku ya leo nimuone mwanangu nani pale yule ambaye tumemtoa, yule nani tumemtoa Kosti.
Tumemtoa Coast.
Yule nani anaitwa yule?
Bakari Msimu.
Ya Bakari Msimu, da yule ana kitu sana.
Anakukata kiwe.
Yuko vizuri sana.
Tulia na wewe MP wewe. Wewe MP wa uongo. Wewe MP, hebu njoo hapa. Naye njoo mwanangu. Bwana tuko na mwamba anaitwa njoo, achana huyo kwanza, njoo tutie maneno kwanza hapa. Angalia mbele hapa, angalia mbele. Mambo vipi babangu?
Sawa, poa kabisa.
Sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa.
Poa kabisa baba.
Ruangwa usiondoke. Sogea, mambo vipi?
Poa kabisa.
Kama kawaida. Bwana unaitwa nani baba?
Shwari kabisa. Bwana naitwa MP kama mnavyoniona hapa.
Yaani jina hili ni Michael Paulo au MP nini?
Hilo linaitwa Emmanuel Mwampashi au Mwampashi Mbeya Boy.
Mbeya boy. Unatokea baba?
Bwana mimi natokea Songwe, mkoa wa Songwe Mbeya huko.
Mbeya huko. Tuambie jamani, naomba tuongee kidogo, mmependeza. Naomba. Na njoo dada, njoo kidogo kidogo tu. Njoo, njoo, njoo kidogo, mmependeza. Jamani Simba hiyo. Njoo dada, dada njoo. Njoo, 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 njoo. Simba hiyo. Mimi si mtu wa maua. Sogea huko. Nakuja huko wanangu. Bwana unanipata vizuri? Vizuri kabisa. Dada unaitwa nani?
Naitwa Angel.
Shuti kuanzia juu mpaka chini. Huyu anaitwa, unaitwa nani?
Bwana, naitwa Angel.
Unaitwa Angel. Unatokea wapi?
Goba.
Goba. Nini unatamani kuona leo Angel?
Kikosi.
Kikosi. Mchezaji gani unatamani kumuona Angel jamani?
Wote.
Wote. Umependeza Angel.
Asante.
Umeruhusiwa?
Kabisa kabisa.
Umeomba ruksa nyumbani, umeruhusiwa? Sawa, umependeza na jezi yako lakini umependeza.
Asante.
Haya sawa, tulia Angel, tulia usiondoke. Nishamaliza, tulia. Mambo mzima.
Poa kama kawa.
Unaitwa nani?
Naitwa Cynthia.
Cynthia. Umependeza.
Asante Goba.
Unatokea wapi? Goba. Mbona umependeza sana hivyo leo kwa nini?
Mungu mwema kwa sababu wanasimba tuna furaha hii siku kwa mwaka huwa tunafanya mara moja, but so far hii ni sikukuu yetu. Kila mwaka tunaongeza mwaka mmoja mmoja hivyo.
Haya, tuambie leo kitu gani unatamani kuviona kwenye hii Simba Day ya miaka 90 leo?
Katika miaka 90 ya Simba Sports Clubs tunataka tuone kikosi chetu cha msimu uliopita na msimu huu ambacho wachezaji wapya na wachezaji waliopita, tuone kikosi ambacho kilichokuwa kinatengenezwa ambacho kiko kwenye stand ndani ya msimu huu.
Bwana mimi nikikuuliza labda msanii gani pia unatamani kuona kati ya tuwatangaza?
Ndio. So far tuseme tu ukweli, ndani ya huu mwaka Alikiba ndo ametoa hit song nzuri.
Simba.
Yeah, ametoa hit song nzuri na wote tunaijua na tunawishi tumuone msanii bora Alikiba.
Kwa unatamani we King Kiba, all the best basi.
Yes.
Naomba niwaage, bye.
Thank you, thank you, thank you.
Bye, kila la heri. Haya sawa. Angalia mbele mambo mzima.
Poa. Mzima.
Wewe usiongee maneno mengi. Tuambie burudani gani unatamani kuiona leo?
Natamani kikosi changu nitakachokiona leo kinyooshe mpaka msimu unaoisha.
Au sio?
Kabisa.
Umeridhika?
Nimeridhika. Kwa sababu nao wataka wamo.
Nani huyo mmoja hapo?
Mwenye nywele zangu unaona?
Dumbia huyo.
Aha, mwenye nywele amefanya nikaongeza rangi.
Mwenye nywele huyo hapo huyo. Basi umemaliza. Ruangwa, kabla hatujamaliza mzee mwenzangu.
Yes, familia. Ndio.
Nikikupa nafasi wewe kama wewe, hii leo wachezaji gani unatamani kuona wanaanza?
Ndio. Kwenye kikosi changu nilikuwa natamani muone pale Kasari, nataka kumuona Kapombe, bwana pili nataka kumuona Kibabage, pale katikati nataka kumuona Shine, nataka nimuone mwanangu pale Mkoba.
Basi utamaliza. Bwana Ruangwa boy, wewe kapumzike.
Yeah.
Mzee wanangu tumalize. Tulia usiondoke kwanza. Tulia. Mambo vipi? Dakika moja.
Poa rafiki yangu, vipi?
Bwana mambo vipi?
Fresh kabisa.
Kama kawaida unaitwa nani baba?
Naitwa Hussein.
Unaitwa Hussein?
Naitwa Hussein, natoka Chamazi.
Bwana Hussein mwanangu unatokea wapi?
Natoka Chamazi.
Chamazi.
Yeah.
Chamazi mpaka hapa au sio? Wewe mnyama kabisa.
Mnyama kabisa tuko.
Jezi unazungumziaje kwanza?
Jezi kali.
Jezi kali.
Uzi mkali.
Uzi mkali.
Kila kitu kikali.
Bwana unaogopia na sasa unaivaa nini kumbe unyama unao? Angalia mbele hapo. Kumbe unyama unao.
Yeah. Yeah.
Bwana Simba anapendeza mambo mzima. Mmependeza. Naomba nionge kidogo. Naombeni. Naombeni kidogo jamaa, naombeni. Kidogo, naombeni kidogo. Njooni hapa. Sogeni hapa. Njooni. Simba hiyo dada kidogo. Kidogo, njoo.
Hebu msikilize basi kwanza wewe.
Ya mama mkali. Kidogo mama. Mama mkali yule jamaa kantoa nishai. Nini nini naye sijamaliza.
Kamera.
Naye sijamaliza. Huyu hapa wewe.
Mwandishi wa kwanza kuifunga Yanga.
Njoo. Unabaya. Mambo vipi?
Fresh kama kawa.
Kama kawaida. Unaitwa nani baba?
Mimi naitwa Mfalme Suleiman.
Unatokea wapi mzee mwenzangu?
Mimi natokea Mtwara.
Mtwara.
Mtwara nyumbani.
Mtwara mpaka hapa. Salimia kimtwara, salimia.
Habari ja wako?
Ya, mimi sasa ni Mwela.
Wewe ni una kitu.
Jo jo jo. Huyu Makonde.
Huyu Makonde. Bwana, nikiwa hapa nje ya uwanja wa Uhuru, tayari mashabiki wa Simba Sports Club ni wengi, ni wengi. Nikisema ni waoji wote, sijui nitatumia muda gani. Naweza kashangaa mpaka tamasha linaisha, linaanza tena linaisha, mimi bado sijamaliza kuhoji watu. Watu ni wa kutosha, tayari wameshajitokeza hapa nje ya uwanja wa Uhuru na kila mmoja akitamani kwenda kushuhudia kile ambacho kitakwenda kutokea ndani ya uwanja. Mimi ni Tobias Sabasa, mimi maua tu jamani. Mambo mzima.
Poa, mambo mzima.
Sasa huyu unaweza kuongea naye Kimwela.
Unaweza kumsalimia Kimwela.
Natoka Ruangwa.
Mwadada jo jo jo.
Salama, habari ya kwekwe?
Yanonga jika.
Angalia huko, angalia huko.
Salama, ntanje mwe.
Ya lelo noma.
Kaleteso habari ya mjini.
Yanonga.
Hatari.
Ama.
Tupinga faidi lelo hatari kutisha.
Jo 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 pe. Oh.
Bwana, mimi ni Tobias Sebastian, kwa heri.